Hivi sasa ni saa 3:53 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikiwa hapa Mikocheni, Manispaa Mpanda, mkoani Katavi, mkoa wenye raha na karaha zake. Pembeni yangu namuona mama mmoja na mtoto mmoja mgongoni, na mmoja akamshika mkono. Kichwani ana sinia la machungwa. Hafanyi biashara kujenga, bali tu kupata kula yao ya siku. Kwenye fikra zangu yupo yule kaka na dada yangu aliyehitimu UDSM, UDOM au SUA, ni mwaka wa 5 sasa. Amebadili sana bahasha, ameandika sana proposal, ila samahani hatuna kazi, imekuwa ringtone kwake. Kwenye maombi yangu yupo yule kijana mdogo mwenye ndoto kubwa, ila kila akibisha hodi maofisini anaulizwa kama ana uzoefu na kazi, atapatia wapi kama kila mlango umefungwa? Kila siku ni afadhali ya jana. Nipo pamoja nawe uliosoma kwa kuungaunga. Wazazi waliuza kila kitu wakiamini siku unahitimu ni mwanzo wa historia mpya ya maisha yao, ila hawakujua ndio mwanzo wa stress mpya za maisha yao, ngumu kila sehemu. Nasema nawe pia mwanangu wa bodaboda, bosi anataka kipande chake, ila bado umelipa faini. Abiria hawapatikani, kila kitu kigumu. Mchumba nyumbani anataka chipsi kuku na pesa ya saluni. Nasema nawe mwanangu unayepambania penzi kwa gharama yoyote. Mchumba anataka iPhone, wewe una Tecno. Mchumba anataka lanchi Katavi Resort, wewe unaishi kwa pasi ndefu. Life is not fair. Unajitahidi kujikwamua, umechora proposal zako za kiharakati, unampa bosi akuvute, ila brutiki zimesoma na bosi kakuzimia simu, na kesho unalikuta inatumika. Komaa na jikaze, dunia siyo yetu. Nasema nawe mwanangu wa chini ya $1, kaka, dada, baba na mama, popote ulipoendelea kuamini kwenye kesho yako. In Africa we are not living, we are surviving. Mungu awape wepesi wana wa Adamu. Kama bado tuko hai, basi hakuna uchawi.